Wewe unasema umezaliwa mwaka gani?
Mimi nilizaliwa mwaka 1917.
Ah, sema jamaa muongo. Mwaka gani?
17.
Na mwaka shule ulimaliza lini?
Shule kipindi kitu tunasoma hadi darasa la 4.
Kwa hiyo ulimaliza ile middle school kwenda?
Nimesoma tu middle school. Kiingereza ndo najua sana.
Kwa sababu mlikuwa na nani? Na wakoloni.
Zamani ninajua kwa sababu unajua kipindi kile sisi tunasoma mwisho darasa la 4.
Ah.
Najua.
Form 4 kufika.
Hakuna kipindi cha form 4 ya nini? Darasa la 4 tu mkoloni.
Ah, kwa form 4 hamna. Kwa sababu una umri gani?
Miaka kama 135.
Ha, 130?
Na tano, sema najitunza.
Wewe na Mwalimu Nyerere nani kwa mkubwa?
Nieleka kama mwaka 1922 mdogo.
Ah. Ah, kwa sababu kuna muda.
Mimi najitunza.
Hivi Kariakoo kabla ya hapo ilikuwa inaitwaje?
Kariakoo si jiji lilikuwa panaitwa jiji la wapenda lawama, kwa sababu kipindi kile watu wanakunya fanya biashara pale wanauza nazi.
Salama.
Kwa hiyo na minazi pale. Ile Kariakoo ilipoanzishwa ile, kwa sababu kuna mama mmoja alikuwa ana makalio makubwa. Walikuwa wanamtania sana, makalio. Akamwambia haya mali, kama unaona sio mali wewe Kariakoo.
Ndio neno la Kariakoo likaja.
Ndio Kariakoo likaanzishwa pale.
Magomeni.
Magomeni kupo na yule rasta mmoja alikuwa anaitwa Mago. Ndio kwa mta rasta Magomeni, Magomeni.
Inaitwa Magomeni. Sasa hapo umetofuta kuna Magomeni Makuti.
Magomeni Makuti kipindi kile sasa. Kwa sababu mimi babangu ndo mtu wa kwanza kujenga nyumba hapa Magomeni Mapipa, na ndo aliezeka katika mapaa ya mapipa yale. Huko Magomeni Makuti kuna nyumba zinaezekwa kwa makuti tupu. Kwa mfano hapa Mwananyamala kulikuwa waliingia Wazalamu hapa kaita oh, Mwananyamala.
Eh.
Kuna mama mmoja kwa mwanao analia sana usiku. Kwa hiyo Mwananyamala, Mwananyamala mpaka leo watu Mwananyamala, yani maana yake mwana nyamaza. Kama vile labda Ilala unavyosikia.
Okay. Hivi Ilala jina lake lilianzishwa na nini?
Ilala pale Waislamu walipokuja ndo kaishi pale. Ilala maana yake Mwenyezi Mungu, Ilala ndo ukasikia Allah Allah, ndo ile Ilala Ilala ndo mpaka leo panaitwa Ilala.
Sema Allah Allah. Wewe historia umezipata wapi?
Asimi si mtu wa zamani nimekwambia.
Manzese,
Manzese niko Polemani alikuwa anakaa kule alijiita mani yes yes, kwa kile watu wakapazoea kumuita Manzese. Kwa sababu Ubungo uko yani kulikuwa na mti mkubwa sana wa mabungo, lilizaliwa bungo hilo kama mpira unavyoliona lile bungo lile.
Ubungo. Eh.
Ule mti kwa unatoa matunda sana. Kwa hiyo ndio pakaitwa Ubungo kwa sababu ile bungo lilikuwa kubwa sana.
Kimara.
Kimara siku leo kima alikuwa analala sana wale makima wale.
Ndio maana pakaitwa Kimara.
Ukienda hadi mchana unakuta bonge la kima lilikuwa linasinzia.
Buguruni.
Buguruni liko pole bubu sasa alikuwa anapenda kumbubu anaingia uvunguni.
Hiyo mwaka gani hiyo?
Buguruni.
Eh.
Buguruni kama 68 hivi.
68. Ndio jina la Buguruni lilianzishwa.
Ndio ilianzishwa Buguruni.
Okay.
Lakini hata nani Tabata kulikuwa na muhindi mmoja alikuwa na duka kubwa.
Tabata.
Sasa ile duka lake alikuwa anauza vitambaa. Lakini kila kitu unachokipata anakuambia Tabata. Tabata, Tabata ndio akapaita pale Tabata kwa sababu ya yule nani.
Gongo la Mboto.
Kitambo. Gongo la Mboto sikwambia yule mdada alikuwa na mgongo mkubwa akaitwa mdada Mboto. Kwa mgongo mkubwa anaita gongo la Mboto, gongo la Mboto yani mgongo ule dada Mboto.
Ndio akaitwa hivyo. Mbagala.
Mbagala ndio ule Mbaga alikuwa anafanya kazi Magomeni anaenda kulala Mbagala ndio alikuwa anamwambia fanya kazi Magomeni anaenda kulala kule ndio akamuita Mbagala.
Tegeta.
Tegeta sikopo na nani Matege, kuna mtu mmoja alikuwa Matege kubwa sana. Mshikaji mmoja kwa na matege kama ni ugali ndio kule Tegeta. Tegeta kwa Tege Tege Tege.
Masaki.
Masaki kulikuwa anauza samaki sana. Bichi, bichi. Kitambo hiyo kitambo.
Eh bwana. Mwenge.
Mwenge sio mbio za Mwenge zilianzia pale. Kitambo sana. Zile ni miaka mingi kabla Nyerere hajakuja. Ule Mwenge nilianzisha mimi. Ule Mwenge nilianzisha mimi zamani sana.
Ndio miaka hiyo.
Miaka hiyo ndio Nyerere akaiga.
Wewe baba yako anaitwa nani?
Makuka.
Alikufa mwaka gani?
Kufa mwaka 80.
80. Mamako?
Mamangu amekufa 77.
77. Una wadogo wangapi? Au wakubwa wangapi?
Mimi nimezaliwa peke yangu.
Uko peke yako? Kwa kupata watoto wengine mama.
Kupata bahati. Nilizaliwa 80.
Wewe una watoto wangapi? Yaani watoto wako
Watoto wangu wanafika 80.
80, wake
Nimeoa wake 14.
14. Wajukuu?
Wajukuu wanaweza kafika hata 40 na kitu hivi.
Sasa unawakumbuka wote?
Nimeandika kwenye madaftari. Nakumbuka.
Wote unawakumbuka vizuri?
Niko nakumbuka.
Kabisa kabisa.